Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea lakini pia vinaendelea kuhappen, lakini hayo yote ni kwa sababu tu tunafahamu kabisa binadamu wamekuwa na vitu vingi tofauti tofauti, na hii yote inatokana kwamba binadamu wote tumekuwa tuna maono tofauti tofauti, lakini pia binadamu tumekuwa na tabia tofauti tofauti. Lakini bwana, ni asikwambie mtu, TanashaDonnaOketch ni moja kati ya wadada ambao wanaonekana wako makini sana, na wadada ambao wamekuwa wakionekana kabisa wana heshima kubwa sana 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 na wakipendwa na kila mtu. Bwana, kila mmoja anamjua kabisa Gigy Money balaa lake, lakini Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimiana sana na TanashaDonnaOketch, lakini pia Gigy Money ni mtu ambaye anaonekana akimpenda sana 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 TanashaDonnaOketch. So kitu hiko hapo watu wengi wamekuwa wakikishangaa na kushindwa kuelewa ni kwa sababu gani Gigy Money amekuwa akimpenda sana TanashaDonnaOketch, hali ya kuwa kila mmoja alikuwa anafahamu kabisa TanashaDonnaOketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa karibu sana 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 na Nandy, lakini pia kila mmoja alikuwa anajua ugomvi wa Nandy na Gigy Money. So kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajiuliza what is going on between Gigy Money and TanashaDonnaOketch. Kuna ambao watu wengi wakisema kwamba Gigy Money anataka kumsanukia TanashaDonnaOketch kwamba Nandy sio rafiki mzuri, kwa hiyo lazima awe makini, lazima aende kwa protection kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akachukua dili zake kwa muda wote, kwa sababu tuliona kabisa Gigy Money aliweza kulalamika sana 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 kutokana na kuchukuliwa deals na Nandy. Kwa hiyo Gigy Money pia akionekana kabisa akiwa anamheshimu sana TanashaDonnaOketch na hataki kimtokee kama yeye ambacho kiliweza kumtokea kwa Nandy. So hayo yote anaweza, na hayo yote ni ya wanazengo ambayo wanajaribu pia kufunyukua, kwa sababu wanazengo always wakionaga kitu lazima waweze kufunyukua na lazima waongee kitu ili mradi tu kionekane kabisa kimeongelewa. Lakini sometimes bwana, wanazengo wakiongea kitu ujue kweli wanamaanisha na evidence hivi za kutosha, kwa sababu ukiangalia kweli there is no any interaction between Gigy Money and TanashaDonnaOketch, kwa sababu kila mmoja tunamuona kabisa akiwa na mambo yake, lakini kila mmoja akionekana na tabia zake tofauti tofauti. Lakini this time watu wengi wanajiuliza why, kwa nini kwamba huu karibu wa Gigy Money na TanashaDonnaOketch umeweza kuja this time, ambapo hapo ndipo ambapo watu wengi wameshindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Lakini hayo yote tu ni kusihi kwamba si kwa sababu ipi, bali ni kwa sababu tu Gigy Money anaangaliaga mtu ambaye anajielewa. So akamwona TanashaDonnaOketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akieleweka na ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na respect kubwa sana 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 katika jamii. So kitu hiki hapo kimekuwa kikileta muonekano mzuri kwa TanashaDonnaOketch, na kila mtu akiamini kabisa TanashaDonnaOketch anahitaji kupewa respect kubwa sana, kwa sababu ukiona watu kama kina Gigy Money wamekuwa wakiku appreciate na wakikupenda, ujue kitu hiko hapo ni kikubwa sana. Lakini Gigy Money tuliona kabisa aliweza kumvaa shabiki baada ya kuweza kufanyiwa kitu hiki hapa, ambapo tuliona kabisa Gigy Money alimcharukia vibaya mmoja kati ya mashabiki zake aliyohoji kuhusu ukimya wake kwenye muziki, kwa sababu Gigy Money tumemuona tu yeye akiwa kwenye interview, tumemuona akiwa katika event mbalimbali, lakini at the end of the day tuliona kabisa Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao ni long time hajaweza kuachia ngoma yoyote ile. So watu wengi wamekuwa wakimuuliza kwamba what is going on Gigy Money, mbona kama vile hauachii muziki? Lakini pia watu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo juzi kati msanii huyo aliwataka mashabiki wake Wamuulize maswali akiwa hewani live, na ndipo shabiki huyo alipomuuliza kazi mpya lini, swali ambalo lilimchefua. Akasema anahitaji muda kupumzika, watu wamenijua kabla ya kuanza kujiingiza kwenye mziki, kwa nini kuulizana uliza hivi? Ndio maana Vanessa Mdee aliwahi kusema muziki ni kitu ambacho kinachoweza kukufanya kuishi maisha ya shida sana, ambapo aliweza kusema Gigy Money, ambapo Gigy aliendelea kutoa povu juu ya mashabiki wanaodai kuwa yeye hatoi nyimbo, akiwasihi wamuache aishi anavyotaka na mtoto wake. E bana, tunaona kabisa ya Gigy Money amekuwa akitoa excuse ya kwamba yeye amekuwa atoe nyimbo kwa sababu amekuwa na malezi na mtoto wake, na ametaka kuona mtoto wake akiishi maisha mazuri, na hiyo ndio sababu ambayo imemfanya yeye asiweze kutoa nyimbo, ambapo watu wengi wameonekana kama vile wakiweza kumcrush Gigy Money na kuonekana kwamba yeye amekuwa akiongea tu hatoe nyimbo hivi na hivi, lakini pia watu wengi wasishangae kwamba anytime kuona Gigy Money na TanashaDonnaOketch wakitoa nyimbo, kwa sababu watu hawa pia ni watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana wakishibana na wakielewana, lakini pia TanashaDonnaOketch akionekana kumkubali sana Gigy Money, lakini Gigy Money pia akionekana kabisa kumkubali TanashaDonnaOketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja akifurahia sana kuona TanashaDonnaOketch na Gigy Money wakiwa wanapendana, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Gigy Money na TanashaDonnaOketch watakuja kufika mbali sana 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 pindi wakija kutoa nyimbo, kwa sababu Gigy Money ni mtu ambaye ni wamsha amsha na anaweza kufanya kitu chochote na hakuna mtu yote ambaye ataweza kumzingua TanashaDonnaOketch pindi akiwa na Gigy Money, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonnaOketch ni cool girl ambaye unaweza kumfinya akanyamaza, lakini si Gigy Money. Gigy Money bana, mnazichapa mnazibuana kweli kweli bana. Gigy Money ni noma sana, na Gigy Money usimchukulie poa hata kidogo. Ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anajiamini kinoma noma. Lakini pia uzuri wa Gigy Money ni kwamba Gigy Money siku zote unaweza ukamchukulia we mchukuliavyo, lakini yeye anabakigi kwenye misingi yake. Halafu Gigy Money hata siku moja hutamuona akipindishaga neno. E bana, Gigy Money kwenye jumlisha hawezi kuwekea hawezi kuzidia kuwekea zidisha, lakini pia kwenye kugawanya hawezi kuwekea toa. Hicho ndio kitu ambacho huwa mara nyingi anakifanyaga Gigy Money, na hiko hapo ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakimkubali Gigy Money na kumuona kabisa ni mtu mmoja ama ni mdada mmoja ambaye ni mkweli, ambaye hawezagi kupitishaga maneno, na ndio maana aliweza kumchana Nandy live kwenye social media, aliweza kumchana live, na kila mtu ambaye alikuja na kujifanya yeye anaingilia ugomvi wake pia aliweza kuchanwa. So kitu hiko hapo ni kwamba Gigy Money anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanajiamini na wanaelewa kitu ambacho anachokifanya. So kitu hiko hapo ndio ambacho kimeweza kumgeia umaarufu mkubwa Gigy Money, kuto kuogopa mtu yoyote na kufanya kile kitu ambacho yeye anajisikia kabisa akikifanya kipo right kwake, na wala hafanyi ili mradi mtu amridhishe yeye, bali anafanya yeye kwa sababu yeye ameamua kukifanya. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimgea sana heshima kubwa sana Gigy Money, na ndio mpaka sasa hivi unamwona Gigy Money, Gigy Mapesa. So Gigy Money amekuwa akifanya vitu vikubwa na amekuwa akipendwa sana, lakini Gigy Money watu wengi wakiwa wanahoji urafiki wa TanashaDonnaOketch na Gigy Money, ambapo mpaka sasa hivi majibu bado hayajapatikana. E bwana mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba ni time yako ambayo hiyo hapo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.